Poland imepokea kwa mara ya kwanza virusha roketi vilivyotengenezwa Marekani vya HIMARS, huku kukiwa na wasiwasi juu ya vita nchini Ukraine, huku 500 zaidi vikitarajiwa kufika nchini humo katika kipindi cha hivi karibuni. Poland imepokea shehena yake ya kwanza ya kurusha roketi za HIMARS ambazo zimetengenezwa Marekani kama sehemu ya uboreshaji wa ulinzi, huku kukiwa na wasiwasi wa kiusalama kutokana na vita katika nchi jirani ya Ukraine ambapo Urusi inazidi kufanya mashambulizi. Poland hapo awali ilielezea wasiwasi wake kwa Urusi kwamba huenda baada ya kutoka nchini Ukraine ikaingia katika Warsaw. Warsaw inanunua silaha zenye thamani mabilioni ya dola hasa kutoka Marekani na Korea Kusini, zikiwemo ndege za kivita ili kuboresha vikosi vyake vya kijeshi. Baadhi ya vifaa vitachukua nafasi ya silaha ikiwa ni pamoja na zaidi ya dazeni za ndege za MiG-29 ambazo zilitengenezwa na Usovieti ambazo Poland ilikubali kuipa Ukraine kwa ajili ya ulinzi wake dhidi ya Urusi. Waziri wa Ulinzi Mariusz Blaszczak alisema mapigano ya Ukraine yamedhihirisha thamani ya HIMARS na kwamba mwanachama huyo wa NATO Poland alikuwa akitafuta kununua vifaa vya kuzindua zaidi kwa lengo la kupata vitengo 500. Tunaangalia maendeleo ya Ukraine na tunajua kuwa silaha zina jukumu muhimu katika vita katika kuzima uvamizi wa Urusi, alisema waziri huyo. Chini ya mkataba wa mwaka 2019, Poland inatumia dola milioni 414 sawa na euro milioni 380 kununua vizindua 18 vya hali ya juu vya HIMARS na vizindua viwili vya mafunzo vya HIMARS vikiwa na risasi na vifaa vinavyohusiana. Mpango huo unajumuisha vifaa na mafunzo, lakini vizindua vitaenda kwa kikosi cha kwanza cha silaha kaskazini mashariki mwa Poland. Blaszczak alisema mazoezi ya kijeshi ya Anaconda 23. Wakati huo huo, maneva ya kijeshi yanafanyika kusini mashariki mwa nchi, huku wanajeshi kutoka Poland, Marekani, Romania na Slovenia wakishiriki. Anaconda ndio zoezi kubwa zaidi lililoandaliwa na jeshi la Poland kwa kushirikisha takribani wanajeshi 13,000 mwaka huu. Operesheni hiyo inachukua kila baada ya miaka mitatu. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema kwamba huu ni uoga wa Poland wakati huu ambapo inawaza huenda baada ya kutoka Ukraine Urusi ikaingia katika eneo hilo la Poland. Idara ya usalama ya Poland iliwawekea vizuizi wanachama wa kijasusi wa Urusi wakidai walikuwa wakijitayarisha kwa vitendo vya hujuma, mamlaka ya Poland iliwahi kusema. Vyombo vya usalama vya Poland viliwahi kuzungumza kuwa vimewashikilia wanachama wa kikosi cha kijasusi cha Urusi kwa madai kuwa walikuwa wakitayarisha vitengo vya hujuma na wamekuwa wakifuatilia njia za reli zinazotumiwa kusafirisha silaha kwenda Ukraine. Hata hivyo, usalama wa ndani wa nchi hiyo ya Poland kwa wakati huu unatiliwa mashaka mno kwa kuwa wanahisi huenda majasusi wa Urusi wamekuwa wakiingia mara kwa mara. Waliwahi kuwakamata watu watatu na kuwazuia wakiamini ni majasusi kutoka Urusi. Hata katika mkutano na waandishi wa habari huko Warsaw, Kaminski aliwaambia waandishi wa habari washukiwa walikuwa wakitayarisha hatua za hujuma zinazolenga kulemaza usambazaji wa vifaa, silaha na misaada kwa Ukraine. Ikumbukwe pia siku hii ya leo Urusi ilieleza kwamba wakati huu itakuwa ikifanya mashambulizi katika miundombinu ya reli, miundombinu ya ndege, viwanja vya ndege, lakini pia hata katika maeneo mengine ya bahari, na lengo lao ni kuhakikisha kwamba hakuna silaha itakayoingia tena huko nchini Ukraine. Maafisa wa usalama pia walikamata kamera, vifaa vya kielektroniki na transmitter za GPS ambazo washukiwa walipanga kuziweka kwenye usafiri wa kubeba misaada kwenda Ukraine, aliongeza. Waziri wa Ulinzi Mariusz Blaszczak alipendekeza kuwa kundi hilo limeingia kutoka Belarus, mshirika wa Urusi ambaye anapakana na mwanachama wa NATO Poland. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein.